Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Amina. Ongereni kwa ibada.
Amina, asante. Hongera na wewe pia.
Karibu. Asante. Karibuni kwenye meza yetu ya mahojiano siku ya leo kwa neno linalosema ajaye kwangu.
Asante sana kwa kunipa nafasi na kibali tena cha kuwepo mahali hapa kujumuika katika meza ya mahojiano.
Ndiyo. Ndiyo.
Somo la leo linalosema ajaye kwangu.
Ndiyo.
Mimi nimelelewa kwamba somo la ajaye kwangu kwamba ukija kwa Yesu Kristo mkombozi hata kuacha.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani yeye kwa maana anasema yeye ndiye uzima na kweli.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukija kwake hata kuacha, kwa maana tunaona katika kumjua Mungu ndipo kunapokuwa kuna amani katika maisha,
Ndiyo.
ndipo kunapokuwa na baraka, ndipo kunapokuwa na upendo. Pasipo kumjua Mungu hautaweza kuishi katika amani na upendo.
Ni kweli.
Kwa maana tunaangalia hata leo kwamba ukikutana na binti ukimwambia mimi nataka nikuoe, anakuambia kwamba mimi nataka mtu anayemwabudu Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ukiangalia kitu kama hicho, yani kwamba anasema nataka mtu mwenye hofu ya Mungu.
Ndiyo.
Kwa na Mungu wetu Yesu Kristo mkombozi anasema ajaye kwangu mimi sitaweza kumtupa. Kwa hiyo tunaona kwamba ukiwa na Yesu Kristo mkombozi
Ndiyo.
unaweza kuishi katika amani, upendo, furaha, utulivu.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi katika somo la leo nimejifunza kwamba wanaomkimbilia Yesu Kristo mkombozi hawataweza kuaibika katika maisha yao.
Ndiyo. Ni kweli.
Amina. Kwa maana kama anavyosema katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 35 anasema Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie mimi hataona kiu kamwe.
Amina.
Amina. Yaani tunaona haya ni maneno mazito ambayo Yesu Kristo mkombozi aliyazungumza hapa kwamba mimi ndimi chakula cha uzima.
Amina. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Yaani kwamba yeye ajaye kwake hataona njaa kabisa.
Ndiyo. Ni kweli.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kama yeye amejidhihirisha kwamba yeye ndiye chakula cha uzima na ajaye kwake hataona njaa.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumkimbilie Yesu. Amina.
Amina.
Tumjue Mungu wetu kwamba ni nani.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Usiende tu ukasema kulitaja jina la Yesu kwamba Yesu nisaidie pasipo kujua unamtaja Yesu gani.
Ndiyo.
Amina. Je, unamtaja Yesu Kristo mkombozi?
Amina.
Amina. Kwa maana kuna tofauti hapo.
Amina. Ndiyo.
Unaweza kusema naenda kumwabudu Mungu, naenda kumwabudu Yesu, lakini ukawa umwabudu Yesu.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo ujue mahali ambapo utakapoenda kumkuta Yesu Kristo mkombozi naye akakusaidia.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Kuna ushuhuda niliwahi kupewa kwamba kuna mtu ambaye alitumika, yani yeye ana miaka zaidi ya 30.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Anafanya kazi ya Mungu.
Ndiyo.
Lakini mtu yule ninavyoambiwa maisha yake bado ni magumu.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Yaani maisha ya yule mtu bado ni magumu, kitanda tu yenyewe naambiwa bado hana, analala chini.
Ndiyo.
Na naambiwa takribani miaka 30 anatumika kwamba anamwabudu Mungu Yesu Kristo mkombozi. Amina.
Amina.
Sasa nikajiuliza inawezekana vipi? Kwa maana Yesu ukishamwabudu analeta baraka. Amina.
Amina.
Analeta uzima, analeta afya, analeta kile utakachomuomba. Amina. Kwa maana Mungu hapendi wewe umwabudu alafu uwe unalala njaa.
Amina. Ni kweli.
Hapendi wewe unamwabudu alafu uwe unakosa mavazi.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Yaani wewe ndo unatakiwa uwe udhihirisho kwa wengine.
Ndiyo.
Amina. Yaani kwamba Mungu wangu anabariki, Mungu wangu anaponya.
Amina.
Amina. Yaani utakiwa kukaa kwa Mungu unaomwabudu kwa Yesu Kristo mkombozi, wewe ukawa unaumwa.
Amina.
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 Yaani huyo sio Mungu unaomwabudu hapo.
Kweli.
Kwa hiyo nilivyoambiwa kwamba mtu yule yupo katika imani ndani ya miaka 30, lakini maisha yake yamekuwa ni ya taabu, Na akiambiwa ondoka hapo mahali anasema hapana, iko siku tu Mungu ata.
Ndiyo.
Mimi nikamwambia huyo alokuwa akiniambia kwamba huyo sio Mungu yuko hapo anomwabudu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Mimi nikamwambia sio Mungu Yesu Kristo mkombozi anomwabudu. Na kama anamwabudu basi kuna makosa au kuna dhambi anakuwa anaifanya, afu anajishika katika kimvuli kwamba ameokoka.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Nikamwambia wewe mshauri aondoke hapo, aende akatafute mahali alipo Yesu Kristo mkombozi.
Ndio.
Amina. Kwa maana haiwezekani wewe ukae katika imani miaka 30 haubadiliki, maisha yako ni yale yale, afya hairudi.
Amina. Ni kweli.
Wakati yeye amekwambia hapa, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminiye mimi hataona kiu kamwe. Amina.
Amina.
Tunaona watu wanamwamini mtu ambao wanaomuona.
Ndio.
Yaani mtu anaenda kanisani kwa ajili ya mtu fulani.
Ndio.
Amina.
Amina.
Pasipo kujua kwamba yeye anaoenda kumwabudu ni aonekane kwa njia ya kibinadamu, bali anaonekana katika ulimwengu mwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu anaweka tumaini lake kwa mtu fulani atamsaidia, pasipo kumwamini kwamba Mungu ndiyo atakayemsaidia, pasipo kuamini kwamba Yesu Kristo mkombozi ndio atakaponisaidia.
Ndio.
Kwa maana ukienda katika mchungaji unatakiwa umwekee mwaminifu, lakini wewe ujue akitamka yeye kwamba utabarikiwa, wewe unatakiwa uamini kwamba Yesu ndio atakayofanya.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Yaani akitamka kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa baraka, wewe ujue Yesu ndio atakayofanya, lakini yeye kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake amezungumza.
Ndio.
Lakini leo hii tunamwekea matumaini mtu anaotuongoza katika imani, lakini hatumwamini Yesu.
Ni kweli.
Kwa hiyo hapo tunakuwa tunaenda mbali na Yesu Kristo mkombozi. Amina. Na ndio maana unakuta tunapata shida pasipo kutambua, kwa maana unakuta Mungu ameijua mioyo yetu.
Amina.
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 Mungu ameijua mioyo yetu, ametuchunguza na akatambua kwamba huyu mtu aniamini mimi.
Ndio.
Amina. Kwa maana ndio maana maandiko yanasema watu hawa wananiabudu kwa midomo.
Amina.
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 Wananiamini kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi.
Ndio. Ni kweli.
Amina. Kwa hiyo unakuta watu wale ndani ya mioyo hawako na Yesu, lakini wanakuja kwa mdomo wasema tunamwabudu Mungu, tunamwabudu Yesu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Hiyo ni shida ambayo ni hatari, ambayo siku nyingine, yani sio siku nyingine, yani kwa kadri jinsi unavyoenda, kwa maana yeye ambaye anaochunguza moyo na kuijua, anajua wewe nia yako na dhumuni yako kwamba ni nini. Amina. Ndio unakuta wewe unapitia magumu, unasema kwa nini Mungu wangu anijibu, kwa nini Yesu wangu anitendei?
Amina.
Kutokana na wewe kwamba hujamwamini bali umemwamini yule aliyokuongoza katika imani. Amina.
Amina.
Unapoingia katika imani unatakiwa muamini kwamba Mungu unaoenda kumuomba. Unapoenda katika kanisa ujue kwamba Mungu unaomuomba yuko hai. Amina. Na Mungu wako umjue, umtaje jina.
Amina.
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 Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Kwenye kitabu cha Luka 6 mstari wa 47 anasema kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda nitaonyesha mfano wake. Amina.
Amina.
Yaani anasema kwamba mtu atakayekuja kwangu na kuyasikia maneno yangu nitawaonyesha mfano wake. Amina.
Amina.
Mfano ni nini? Mfano ndo wa kudhihirisha kwamba Mungu anabariki, Mungu anaponya. Amina.
Amina.
Tunaona watu wengi waliwahi kutembea katika makanisa, walishawahi kutembea huku na huku, wakawa na vidonda, wanaugua magonjwa yasiyoisha.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Lakini walipokuja katika kanisa la kikuhani walipona.
Ndio. Kweli.
Amina. Na watu hao wakasema kabisa kwa vinywa vyao, wakasema mimi nitakapoponea ndipo nitakapoabudia hapo.
Amina.
Amina.
Ndio. Amina.
Lakini mwanadamu ana moyo wa kubadilika.
Ni kweli.
Amepona na kuondoka, ameondoka.
Ndio.
Amina. Kwa sasa mtu yule paka aje tena, aje ampate Yesu Kristo mkombozi amsaidie katika shida yake, unakuta anachelewa sana.
Amina. Ndio. Ni kweli.
Amina. Kwa maana wewe utakayosikia maneno yake ya Yesu Kristo mkombozi, atawaonyesha wengine mfano ambao kwamba atakubariki, atakuponya, atakupa kila kile unachokihitaji.
Amina. Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Atakuwezesha kwenye biashara, kwenye kazi.
Kwenye kila utakachoomba yeye atakifanya. Amina.
Amina.
Maana anasema ombeni lolote kwa jina langu na mimi nitalifanya. Amina. Kwa hiyo sisi tumepewa tu kibali ambacho cha kuomba kwa jina lake.
Amina.
Amina. Na maandiko yako wazi kabisa yamefunua ukweli.
Amina.
Amina. Kwa maana usipoomba huwezi kupewa.
Amina.
Kwa hiyo wewe omba na Mungu wetu yuko karibu na sisi sana. Amina. Kwa hiyo mimi somo la leo nimejifunza kwamba yoyote anaokuwepo kwa Yesu Kristo mkombozi lazima abadilike, lazima aondoke katika yale mambo ya kale.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Lazima awe na taswira mpya ndani ya uso, muonekano, kimaisha, nyumbani kwake, lazima aonekane hivyo. Kwa hiyo mimi ndo nilipojifunza kwamba ukija kwa Yesu Kristo mkombozi lazima ubadilike.
Amina. Ndiyo.
Amina. Na somo la leo limenifunza kwamba Mungu wetu ni Mungu wa baraka.
Amina. Ndiyo.
Amina. Ni Mungu wa kuwezesha, ni Mungu wa kuondoa kila lolote ambalo ni lizito juu yako.
Amina.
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 Maana yeye hajawahi kushindwa na kitu. Kwa hiyo mimi somo la leo nimejifunza hapo. Asanteni sana.
Amina. Karibu kwa kutuongeza.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Mimi nashukuru kwa ibada ya leo. Kwanza hongereni kwa sabato ya leo.
Amina nawe pia.
Nashukuru kwa kibali hichi tena mlichonipa kuweza kuzungumzia somo tuliojifunza siku ya leo.
Amina.
Somo la ajaye kwangu. Ajaye kwangu, yani Yesu anasema ajaye kwangu hata mtupa kamwe. Hata siku moja huwezi amua kwenda kwa Yesu Kristo mkombozi kwa moyo wako wote akakuacha bure.
Amina.
Unapoenda kwa moyo wako wote, lazima Yesu atakupokea na atakujibu maombi yako. Lakini Yesu Kristo mkombozi anaangalia moyo wako,
Ndiyo.
sababu yeye anatujua zaidi ya tunavyojijua sisi.
Ni kweli.
Kwa anaangalia moyo wako, ujio wake ukoje. Kama umeamua kuingia kwa Yesu Kristo mkombozi,
Ndiyo.
acha makando kando, ili usifanikiwe au na usijibiwe. Unakuwa umeingia kwake. Unapotoka kwake, ukirudi manyumbani kwako, unavua kile kilemba chake, unavaa kilemba kingine. Kwa hiyo unakuwa na madhabahu mbili au zaidi ya mbili.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaondoka unaenda katika miungu mingine. Maisha yako yote hutakaa uonekane, nuru ya Yesu utaiona, wala mafanikio hutayaona hata uombe vipi.
Kabisa. Ndiyo.
Kinachotakiwa unapoenda kwa Yesu, sababu amesema ajaye kwangu. Somo la leo linasema ajaye kwangu, kwamba unapokuja kwake, njoo kwake kweli kwa moyo wako wote.
Ndiyo.
Abudu, ukifika nyumbani endelea kuabudu yeye, endelea kumuomba yeye. Shughuli zako zote mshirikishe Yesu.
Amina.
Kuna hii dhana kwamba Yesu sio Mungu. Na mimi nilikuwa nasemaga kwamba Yesu sio Mungu, Mungu gani? Naona. Lakini baada ya kuja katika kanisa hili la kikuhani, nimeamini kwamba Yesu ndiye Mungu.
Amina.
Yesu ndiye Mungu. Yaani nasisitiza tena, anayenisikiliza aamini kwamba Yesu ndiye Mungu, na kila akirie kwamba Yesu ndiye, lazima atapata baraka.
Ndiyo.
Na panapotoka baraka ni kwa Yesu pekee, hakuna mwingine anayetoa baraka.
Amina. Ndiyo. Ni kweli.
Kwa hiyo anayeenda kwa Yesu
Ndiyo.
na akamwamini Yesu, magonjwa yatakuwa mbali na yeye,
Ndiyo. Kweli.
mambo machafu yote yatakuwa mbali na yeye, atapata kinga nyingi katika maisha yake,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
na shughuli zake zote anazozifanya zitakuwa na ulinzi wa hali ya kutosha. Na siku zote unapoingia kwa Yesu, kwanza unatakiwa uwe mvumilivu, kutokata tamaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Yoyote anayeenda kwa Yesu anatakiwi akate tamaa, sababu pale unapoenda kukata tamaa Ndipo majibu ya Yesu yatakuwa ndio yanakufikia ili aweze kukuwezesha. Na anapofikia pale, anapokuwezesha na kuja pale kwako, unagundua tayari umeshakata tamaa. Kwa hiyo zile baraka anaondoka nazo.
Ni kweli.
Kwa hiyo haitakiwi ukate tamaa wala kusitasita.
Ndio.
Unaweza ukapata majaribu mengi, mitihani mingi, lakini muamini yeye ndiye Mungu na ndiye atakayefanya yote hayo.
Ndio. Ndio. Mungu. Amina.
Kitabu cha Luka 6 mstari wa 47 inasema, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake.
Ndio. Amina.
Nasikia hilo neno la Luka.
Ndio.
Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu, mfano wake nitaonyesha.
Ndio.
Ni kwamba ataonyesha hata kama kuna jambo la design gani, kuna shida ya design gani imetokea kijijini, wewe anaweza ushangae mambo yako yanaenda vizuri tu. Mfano mimi binafsi,
Ndio.
hii mvua ilikuwa ni ya mwezi wa 11, mwezi wa kwanza nadhani, kitu kama hicho, mwezi wa 12 hapo, na mvua ilikuwa inanyesha. Ile mvua mfereji wetu tulikuwa tunautumia, ujenzi wa barabara ulikuwa unaendelea. Ule mfereji tulikuwa tunautumia ukafungwa.
Ndio.
Ulivyofungwa, mvua na zenyewe zikaacha kunyesha.
Ndio.
Na mimea iko shambani.
Ndio.
Mimea ile ilistahimili ndani ya mwezi mzima au zaidi. Lakini ule mmea haukunyauka wala haukutikisika. Mimea wenzangu yote ilinyauka na mingine kukauka.
Ndio.
Hapo ndipo Yesu alipojidhihirisha kwamba yeye kwangu yupo.
Amina.
Na hiyo mimi natoa ushuhuda kabisa, kwangu mimi Ngogwe ilistahimilivu. Wewe kuanzia ina wiki 3 mpaka inafikia kuchuma mara ya kwanza, nilichuma pasipo maji.
Ndio.
Na wenzangu wote hawakuchuma Ngogwe. Mpaka leo hii imeathirika hiyo Ngogwe yao. Tulipambana tukafungua mfereji, maji yakaenda mashambani, lakini mpaka leo hii Ngogwe yao ilileta shida. Kwa maana hiyo nilimwamini Yesu na nikaendelea kumuomba kwamba ashushe umande katika shamba langu. Na umande niliuona kwa sababu Ngogwe haikunyauka.
Amina.
Unaona? Kwa hiyo anayemtumaini Yesu lazima afanikiwe, atayaona.
Amina.
Kwa hiyo mimi nasihi yoyote anayenisikia aweke matumaini yake kwa Yesu, mambo yake yataenda tu kwa vyovyote vile.
Ndio. Amina.
Asanteni sana.
Amina. Karibu mkoani wa Kristo.
Asante sana, nashukuru. Neno la leo limenifundisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ndio.
Amina.
Amina.
Ya kwamba tumefundishwa imani zetu tusiweke ndani ya Yesu. Amina.
Amina.
Imani zetu tusiweke ndani ya wanadamu.
Ni kweli.
Tumefundishwa chochote unachokifanya ya kwamba uweke imani yako ndani ya Yesu.
Ndio.
Kwa mfano kama tulivyoambiwa katika Yohana 6 mstari wa 35,
Ndio.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Amina.
Amina.
Tunafundishwa kwamba ukimwamini Yesu Kristo mkombozi huwezi kuona njaa.
Ndio. Ni kweli.
Amina. Ukimwamini Yesu Kristo mkombozi, magonjwa hayawezi kuwa ndani yako.
Kweli.
Ukimwamini Yesu Kristo mkombozi, katika nyumba yako huwezi kukosa chakula.
Ndio.
Tukafundishwa kwamba ukimwamini pia Yesu Kristo mkombozi, watoto wako watasoma, watakula, watavaa, tutafanikiwa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Ya kwamba imani zetu tusiziweke ndani ya wanadamu.
Ndio.
Imani yetu tusiweke karibu na watu wengine. Maanake unaweza kuwa na shida ukaenda kumweleza jirani yako, jamani, mimi nina shida hii na hii na hii. Kumbe yule mwenzako naye mueleza ile shida, anakuchora, anakuenjoy.
Ndio.
Lakini ukiwa karibu na Yesu, kumwambia Yesu, nina shida hii, yeye anaitimiza kwa wakati.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Na hii Yohana 6 mstari 37, wote alionipa Baba watakuja kwangu, wala yoyote ajaye kwangu sitamtupa. Amina.
Amina.
Yesu anakuambia ukija kwake hawezi kutupa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Atakuinua kutoka chini na kukupandisha juu, kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
Ndio. Ndio.
Maana wewe tayari ndani yako umekwisha kumwamini Yesu Kristo mkombozi kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa ndani yetu tumwamini Yesu Kristo mkombozi.
Amina. Ndio.
Kwa kila jambo unalowaza kulitenda na kulifanya, tumwamini Yesu, yeye ndio kimbilio la maisha yetu, atatufanikisha kwa wakati. Amina.
Amina.
Amina. Mimi
Asante.
amina.
Napenda kusema kwamba somo letu la leo linalosema ajaye kwangu limenifundisha kitu kikubwa, na kuna mbegu imeingia ndani yangu kwamba kila anayeenda kwa Yesu Kristo mkombozi hataona njaa katika malango yake, hataona kiu kamwe.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kwa maana hiyo tunapoenda kwa Yesu Kristo mkombozi, tunapokaa kwa Yesu, Yesu ndiye atakayetulisha, Yesu ndiye atakayetunywesha, Yesu ndiye atakayeongoza maisha yetu, maana yeye ni mfalme wa wafalme.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Yeye ndiye Mungu.
Ndio.
Maana anayajua mahitaji yetu, anayajua maisha yetu, anajua haja za mioyo yetu. Amina.
Amina.
Na anasema yeye ni chakula cha uzima. Kwa maana hiyo tunapoliishi lile neno lake tunapata uzima katika mioyo yetu. Amina.
Amina.
Yaani tunaimarika kiimani, tunakuwa katika mfumo mzima wa kiimani, maana maisha yetu yanaanza na imani.
Ndio.
Imani kwanza, mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo unapokuwa unamwamini Yesu kwamba yeye ndio aliyeniumba, yeye ndio anayeniongoza, yeye ndio aliyeniamsha siku ya leo, hakika maisha yako yatastawi. Lakini yule anayemtegemea mwanadamu kwamba biashara yangu imeyumba, acha nimwendee mganga fulani ataniwezesha biashara yangu itakaa sawa, hapo hakika utapotea.
Kweli.
Maana neno la Yesu linasema, alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu. Lakini neno letu linasema kila ajaye kwangu hataona njaa. Kila anayemfuata Yesu hakika uchumi wake utastawi, maisha yake yatanawiri, uzao wake utapendeza na utakuwa mfano wa kuigwa na wengine. Amina.
Amina.
Tukiangalia katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 26 inasema, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabariki toka nyumbani mwa Bwana. Amina.
Amina.
Kwa hiyo abarikiwe yule anayekuja kwa jina la Bwana. Yaani abarikiwe mtu yule aliyeamua kusema kwamba kalimani pale kuna kuhani, acha niende, mambo yangu yataenda sawa. Kwanza Yesu anakubariki kwa kuwa umeshatambua kwamba pale kuna chombo chake alichokileta kwa ajili ya kusaidia wanadamu. Maana unapofika pale Yesu anasema na kuhani aliyeko mahali pale, wewe unaweza kusaidika. Kwa hiyo umeshatambua kwamba mimi msaada wangu unapatikana kwa Yesu. Maana Yesu ndo aliyeniumba. Yesu ndio kila kitu kwangu. Maana yeye ananijua mawazo yangu, anajua haja za mioyo yetu. Amina.
Amina.
Kwa hiyo kila anayemfuata Yesu hakika maisha yake yataenda sawa.
Amina.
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 Karibu mkuani, naona una cha kuendelea kutufundisha. Karibu.
Asante kwa kunipa tena nafasi ya kuweza kuchangia kile ambacho nilichopata kujifunza katika somo la leo ambalo lilikuwa lasema ajaye kwangu.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Tukisoma kwenye kitabu cha Yohana 6 mstari wa 37, Kristo anasema wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Amina.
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 Yaani anasema wote anipao Baba watakuja kwangu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Na anasema wala yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Kama.
Amina.
Amina.
Yaani tunaona Mungu wetu anavyotudhihirishia kwamba wewe ukimtafuta yupo. Amina. Na hataweza kukutupa kama maandiko yanavyosema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Amina.
Ndio. Amina.
Muiteni maana yu karibu. Amina.
Ndio. Amina.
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 Kwa hiyo tunaona kwamba ukimtafuta Mungu Yesu Kristo mkombozi, na yeye hataweza kukutupa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kuna mtu akaniambia ambayo yeye kidogo ni Msilamu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kipindi hicho sijaanza imani, lakini nilikuwa ninaona kwamba ni Ni Yesu alikuwa ananiita sasa kuniingiza katika imani. Amina.
Amina.
Nilipokuwa nikikaa naye huwa napenda kupiga naye story kuhusu uwezo wa Mungu. Amina.
Amina.
Akawa ananipigia story nyingi kuhusu ufalme wa Mungu.
Ndiyo.
Akaniambia Qur'ani yao inavyosema kwamba unapomsogelea Mungu hatua moja, yeye anakusogelea mbili.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo akaniambia unapomsogelea 5, yeye anakusogelea 10.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Nikaona kwamba kweli ni kweli, kwa maana baada ya mimi na mimi kuingia katika imani.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Baada ya kuanza kumtambua Yesu Kristo mkombozi. Amina.
Amina.
Nikayaacha yale mabaya yote nilikuwa nikiyafanya, nikaacha yale matendo ambayo yalikuwa hayampendezi. Amina.
Amina.
Nilipokuwa nikiomba alikuwa ananijibu. Amina.
Amina.
Yaani nikaanza kuona ukaribu wa mimi na Mungu wangu. Amina. Na ndio maana anavyosema hapa, wala yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Amina.
Amina. Yaani ukishaingia kwa Yesu Kristo mkombozi, hawezi kukutupa tena nje.
Amina.
Amina. Maana amekufanya kuwa mtoto.
Amina.
Amina. Kwa mimi lile neno ambalo yule rafiki aliwahi kuniambia kwamba ukimsogelea Mungu hatua moja na kusogelea mbili, mimi nimeliona.
Amina.
Amina. Kwa maana kila siku ninaona ukuu wake.
Amina.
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 Kila siku ninaona jinsi gani anavyozidi kunivuta karibu. Amina. Kwa maana nikiliomba jambo analifanya.
Amina.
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 Ninapoliomba jambo huenda ananifunulia katika ndoto. Kwa hiyo ananipa majibu yangu kutokana na kile nilichokiomba. Amina. Kwa hiyo mimi ninaowashauri watu wengine wamtafute Mungu.
Amina.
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 Wamtafute Yesu Kristo mkombozi. Amina.
Amina.
Na wewe ukimfuata Yesu Kristo mkombozi wa kweli, amina, hataweza kukutupa nje kamwe.
Amina.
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 Hautaweza kuishi katika shida. Amina.
Amina.
Hauwezi kuishi katika magonjwa, bali utakaa kuishi katika amani na upendo na furaha. Amina. Na uzima wa milele utakuwepo ndani yako.
Amina. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Yaani wewe hauwezi kuishi, hauwezi kumtumikia Yesu, hauwezi kumwabudu Yesu, alafu wewe ukawa unaishi katika mambo ambayo unayaona, mambo ambayo yanakuumiza. Amina.
Amina.
Lazima Yesu Kristo mkombozi ayaondoe kwanza ili ajidhihirishe utukufu wake. Amina. Ili ajidhihirishe kwamba yeye yuko na siku zote yupo.
Amina.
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 Kipeperushi kinasema Yesu Kristo mkombozi amebarikiwa pamoja na wamwabuduo, maana Yesu Kristo mkombozi ndiye Mungu wa kweli. Amina.
Amina.
Kristo akasema wapo waabuduo halisi. Amina. Na ndio watakokuja kumwabudu Yesu Kristo mkombozi katika roho na kweli.
Amina.
Amina.
Ndiyo. Amina.
Amina. Na tukisoma kitabu cha hii Zaburi 118 mstari wa 26 anasema, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana, tumewabariki toka nyumbani mwa Bwana.
Amina.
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 Abarikiwe yeye. Amina. Yaani wewe ukija kwa Mungu Yesu Kristo mkombozi umebarikiwa.
Amina. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Magonjwa kwako yatakuwa mbali. Amina.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Uchumi kwako utaimarika. Amina.
Amina.
Mambo mengi yatafunguka ambayo ulikuwa huyajui na utayafahamu. Amina.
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 Mtambue Mungu wa kweli ili upate kumjua pia rafiki, upate kujua ndugu ambao wanaishi katika kimvuli cha kukutumia wewe katika maisha yako. Amina.
Amina.
Leo hii tuna ndugu ambao wanakutumia pasipo kutambua.
Ni kweli.
Amina. Mjue Mungu Yesu Kristo mkombozi, wajue marafiki wa kweli. Amina.
Amina.
Kwa maana marafiki unaocheka nao, ukimjua Mungu wa kweli, amina, hawataweza kucheka na wewe tena.
Amina. Ni kweli.
Amina. Maana wao walikuwa wanapata faida kwako.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Ukimjua Yesu Kristo mkombozi, amina.
Amina.
Kama mimi baada ya kuokoka, amina, kuingia katika imani, nimekuwa na marafiki ambao nilikuwa nao wananipigia simu, lakini sasa hivi hatuna mawasiliano.
Amina. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Hatuna mawasiliano. Kuja kuchunguza ni nini? Yesu akaniambia hawa watu walikuwa wanatumia maisha yako. Amina.
Amina.
Kwa hiyo ukimjua Mungu wa kweli, utaona hao watu wanajitenga na wewe.
Ndiyo.
Amina.
Kabisa.
Na wewe usirudi nyuma.
Amina.
Usiseme eti kwa nini, mbona ndugu ananiacha. Amina. Wao wana mambo yao walikuwa wanakufanyia.
Amina.
Amina.
Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo na wewe inabidi uwaache. Amina.
Kabisa.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Tukisoma kitabu cha Maombolezo 1 mstari wa 4 anasema, njia ya Sayuni zaomboleza kwa kuwa hakuna ajaye kwa sikukuu.
Malango yake yote yamekuwa ukiwa, makuhani wake hupiga kiti, wanawali wake wanahuzunika, na yeye mwenyewe huona uchungu. Amina.
Amina.
Neno hili lina upana sana kwa kulitafakari. Amina.
Amina.
Neno hili lina ukubwa sana ukilielewa. Amina.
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 Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Asanteni sana kwa mimi nilivyoelewa hapo katika somo la leo.
Asante. Pia napenda kuwashauri wale wote wanaotusikiliza au wanaotazama vipindi vyetu watambue kwamba Yesu ndiye Mungu. Na sasa hatuangalii dini, hatuangalii madhehebu, bali tunataka tumjue Mungu aliyetuumba, tumtafute kwa bidii zote ili aweze kutusaidia katika maisha yetu. Amina. Napenda kukaribisha kipindi cha salamu, tutume salamu kwa watu watatu. Karibuni kwa salamu.
Salamu zangu za kwanza natuma kwa ndugu jamaa na marafiki. Salamu za pili natuma kwa mamangu wa kiroho na babangu wa kiroho akiwa hapo Msufini. Salamu ya tatu natuma kwa wanangu wapendwa wakiwa hapo Himo. Ujumbe, naomba wamtafute Yesu Kristo mkombozi, maana damu yeye anapatikana. Amina.
Amina. Karibu tume salamu zako kwa watu watatu.
Nashukuru kwa nafasi hii ulionipa. Napenda kutuma salamu kwa ndugu na jamaa na marafiki wote wanaosikiliza katika kipindi hichi. Napenda kutuma salamu kwa babangu wa kiroho na mamangu wa kiroho wakiwa katika kanisa hili ninalosali sasa hivi. Napenda kutuma salamu kwa mwanangu wa kwanza aliyeko hapo Kiriche Makuyuni. Ujumbe, namlenga mtoto wangu wa kwanza.